Sasa kwa sababu shughuli hii si shughuli ya kusema mambo mengi, ni shughuli ya kuhamasisha mambo maalumu au jambo maalumu. Ningeomba kwa heshima na taadhima nikukabidhi, nikukaribishe ili uweze kutupa neno lako ili tulisikilize, alafu tuendelee na.
Wageni wote waalikwa ambao wametoka Dar es Salaam, Arusha na maeneo mengine kuja kumuunga mkono ndugu Zahoro kwenye shughuli hii. Kama alivyosema ndugu Zahoro, sio siku ya maneno mengi, lakini kama Mama Samia rais wetu amesimama kama chuma, kama rais wetu wa Zanzibar Hussein Mwinyi amesimama kama simba, na wote kukubali kuhesabika, na sisi tuunge mkono. Mfano mzuri umetolewa na vijana waliotupa show hapa. Wananchi tunalalamika tunakosa madawa, tunakosa madawa sababu idadi yetu imepitiliza. Madawa yanakwenda hospitali yanafuata takwimu za watu ambao sio. Kwa sensa hii itahakikisha sasa madawa yapatikane
Kutokana na idadi ya watu ambao
wako katika eneo la Mwera na maeneo. Tunakosa madawati sababu serikali inashindwa kujua takwimu kamili ya wanafunzi, sababu bado takwimu sahihi hakuna. Sababu sensa iliyopita imepita kwa wakati mkubwa sana, ilifanya miaka 10 iliyopita. Wametuonyesha vijana hapa umuhimu wa kuhesabiwa ili wananchi wapate haki ya maendeleo ya serikali kuhudumia wananchi wake.
na haki
Nawapongeza sana Mheshimiwa kwa hamasa hii, na nimeambiwa Mheshimiwa Masaburi leo yake ataifanya tarehe 7 Dar es Salaam, tarehe 6 na Tarimba ataifanya Dar es Salaam. Kwa wote tutakwenda kujumuika
pamoja kuungana kuhakikisha
tunatoa hamasa sahihi kwa wananchi wetu kuhesabika, sababu ukihesabika na serikali itakuhesabu kwenye maendeleo. Baada ya maneno hayo, nakushukuru sana mbunge kwa kazi nzuri uliyofanya. Endelea na jimbo lako, umeona mapenzi jimbo lako, watu wanakupenda, lakini endelea na wewe mapenzi kuwapenda, endelea kuwanyenyekea, endelea kuwatumikia, ndio kazi kwa mbunge.
ya watu katika kubwa ya
Asanteni sana.